Haleluya! Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Mjambo watu wa Mungu, muhali gani? Natumai Mungu amewalinda na anawatenda mema. Usiku huu ni mida ya saa 6 na kitu 35. Nimelala kitu 1 hour ndio nikaamka. Sasa katika ile kulala, kuna jambo ambalo Mungu amenijulisha na nataka ni share na watu, specifically waimbaji wa Kenya. Kuna jambo lenye Mungu amenionyesha katika maono na ninataka nishiriki na mtu mwenye atapenda asikie, akiona itamsaidia afanye, na akiona itamsaidia tena pia ni sawa, si shida. Sasa imekuwa hivi, nimeona nikiwa Kenya kwa mto na tumekuwa na watu wa ubatizo. Hawa watu wamekuwa kwa ubatizo na kukawa na mwimbaji mmoja, sitamtaja jina, na huu mwimbaji alikuwa amenipea mtoto wake nimbebe. So mimi nilikuwa upande huu mwingine na hao walikuwa upande huu kwa maji. Hapa kando ya maji kuna jiwe mwamba, wamesimama kwa mwamba, kwa hivyo wanateremka kutoka kwa hii mwamba, wakishuka kwa maji, wakibatizwa, wakitoka. Na huyu mwimbaji mwenye alikuwa nimebeba mtoto wake, ikawa fika zamu yake kubatizwa, akashuka kwa maji, akazamishwa mara ya kwanza na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na akatoka kwa maji, akasimama juu ya hiyo mwamba yenye ilikuwa pale, yani jiwe ni pana, ni kama jiwe smart tu, jiwe tu, si simiti, ni jiwe. Yani ile jiwe liko kando ya mto, sijui niite mwamba, ni mwamba sababu ni pana, ni flat kama floor. Sasa ikawa huyu mwimbaji amebatizwa, ametoka kwa maji kweli, amezamishwa kabisa mara tatu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ametoka kwa maji, amesimama juu ya hiyo mwamba pale kando, na akatoa zile vitu alikuwa amejikinga mwili wake, like nywele yake alikuwa ameshuka wig. Sasa hiyo wig alikuwa amefunga kitu kama karatasi, hiyo nywele isipate maji. Na nikaona kwa kichwa yake ni kama kulikuwa na vichwa mbili, kulikuwa na hii kichwa ya juu, tena huku chini tena kulikuwa na kichwa. Sasa hizi manywele zote hakuna nywele ilipata maji, wala mwili wake wote haukupata maji. Hakuna mahali maji iliguza mwili wake. Na yani yeye mwenyewe akafurahi, lakini mchungaji mwenye alimbatiza akashangaa, mbona maji haya, yani mwili wake hauna maji kabisa, lakini ametoka kwa maji. Basi akakuja penye nilikuwa, nikaosha vyombo za kitchen tu zake, na tukavuka mto na yeye. Nimembebea mtoto wake kwa mgongo na yeye ametangulia na mume wake. Tukawa tunaenda, hao wametangulia na mbele yao kulikuwa giza. Sasa mimi nilikuwa natoka nyuma, nimeshika kataa kadogo kakoroboi na mtoto kwa mgongo nikiwafuata. Sasa mbele venye walienda walipotelelea, sikujua waliingia wapi, lakini nilibaki na mtoto wao. Sasa hapa mahali penye walipotelelea, nikaona kuna mtoto ana uvimbe, na huu uvimbe ilionekana ni kama alidungwa shindani na hii shindani ikaleta shida, but kwenda kuangalia si shindani, ni boil ilikujia hapo mahali penye alidungwa shindani. Sasa imekuwa ni uvimbe mkubwa sana, nasikia wanasema ni kansa. Na huyu mwenye alikuwa ananielezea habari huyu mtoto kugonjeka kwake, akasema, yani nikaona amepasuliwa na wameng'oa hiyo uvimbe wametoa, na Akasema atapona, akasema huyu mtoto atapona, tuna matumaini kwamba atapona. Basi tukapita hapo, tukaenda mbele. Sasa ni mimi ninatembea na mtoto wa mwimbaji, tukaenda mbele yake, nikapata kikapu, na hii kikapu kina matunda, na haya matunda hayajakomaa, na haya matunda yamepigwa, yaani haijachunwa kuchunwa, yamelazimishwa kuangushwa, yako hapo chini, yako hapo chini. Sijui maana yake, sijui maana yake. Wenye mnajua maana yake mtanisaidia. Ninafuatilianga video zenu, nasikianga vile mnajibu, nitafuatilia, nitajua mnasemaje kuhusu habari ya ubatizo, hakuna maji kwa mwili na kadhalika. Ni vipengee, sababu navuka mto na mtoto wa mwimbaji, nimeshika taa koroboi na wafuata mtoto wao wenyewe wanapotelelea, baba na mama wanapotelelea kwa giza, na wameniachia mtoto. Sasa sijajua maana ya hiyo ndoto, na kama kuna yeyote mwenye ana shida, Mungu atamsaidia. Si ati niongee na uchungu sana ndio imaanisha ati ni maneno ya Mungu. Kwani lazima mtu upige kelele, upige nduru ndio ijulikane ni Mungu amesema? Hivyo tu simple. Waimbaji wa nyimbo za injili, wamama, hiyo mapambo mingi hiyo, kuna venye ni kama haimtukuzi Mungu sana. Nyinyi wenyewe mtakula ndani, mtapata kuelewa. Na Mungu wa amani awabariki na watende mema. Usiku mwema. Bye bye. Love you.